Mimi sina jambo dogo, na labda wakati mwingine inaweza ikaniletea challenge, lakini sina jambo dogo. Nikiliingia jambo nalifanya kwa ukubwa ule ule wa matarajio ambayo walonipa hilo jambo wanatarajia. Duniani huko watu mashuhuri wenye endorsements kubwa na hususan kwenye social media ni watu wa football. Leo Cristiano Ronaldo anacholipwa kutokana na Instagram au social media ni maradufu ya kile anacholipwa kwenye mishahara yake. Zinatusaidia sisi kwa namna moja au nyingine. Unajua ukishalipwa hawa unasaidia na uchumi wa nchi, unakatwa kodi. Sisi mzee, kwa mfano mimi nikimaliza hapa tu, rafiki zangu wa TRA watanitumia message, tumeona mzee. Tumeona mzee. Kwa hiyo nikikatwa kule, maana yake na serikali inajiongezea mapato kwa namna moja au nyingine ambayo inasaidia katika kutekeleza majukumu yao na kupeleka uchumi wa nchi mbele. Kwa hiyo sio jambo ambalo lina faida tu kwa Haji na familia yake, lakini lina faida vile vile kwa nchi na lina faida kwa ninyi. Mimi nikipunguziwa ukali wa maisha, manake na rafiki zangu wanahabari indirect nao wanafaidika, kwa sababu pia bwana brother, niko Tanga hapa tumekuja kuripoti mechi, lakini wewe kakaangu naondokaje? Mimi siwezi kuacha, na mnanijua, kwani nishawahi kumwacha mtu? Sijawahi na siwezi. Kwa hiyo sisi tuna hivyo hivyo. Kwa hiyo hii inatokana na vitu kama hivi. Nawashukuru sana, lakini niwape hongera sana klabu yangu, haijawahi kusita. Young Africans lazima niwapongeze sana. Sema kweli, yani wewe kuna ili mradi uambie bwana kuna deal hii nimepata. Nasemaje? Hersi Senzo go ahead. Ghalib nenda. As long as haivunji deal zako na Young Africans, haikuzuii kufanya kazi zako. Hawajawahi. Ndio maana umeona katika kipindi cha mwaka mmoja nimepata endorsement nyingi kuliko miaka yote niliyokuwepo huko nyuma. Kwa sababu huko hakuna urasimu. Hii Yanga bwana, kusema kweli mmenifanya yani kuna wakati mpaka najiuliza, nilichelewa wapi? Sasa singekuwa na madili zaidi ya 800 mimi. Wallahi watu wa Yanga wamekuwa very humble kwangu, wamekuwa wepesi kwa kila kitu. Nisipowashukuru hawa, nitapata dhambi. Yaani hawasiti, na ili nalitoa moyoni ndugu zangu. Hebu nichukueni tu katika kipindi cha mwaka mmoja huu, makampuni mangapi yamekuja kufanya biashara na mimi? Huko nyuma haikuwa, kwa sababu wakati mwingine una lakini Ghalib yule kwa mfano, kwanza hili kwa mfano yule leo, hata kumwambia sijamwambia. Ghalib hana taasisi ya fedha kama hii, hana benki, kwa hiyo hana conflict of interest. Hakuna mnaita nini zile exclusivities za GSM kama mibalozi na za Bayport. Hana hata shida. Kwanza yeye anapenda mfanyakazi wake uwe na pesa. Ananiambia kabisa mimi nataka mtu awe na hela, kwa sababu mimi nikishakuwa na hela siulizi, yani mimi simuulizi chochote. Simuulizi kodi, simuulizi si nini, sina hela. Hela ananipa nani? Si hawa. Hersi hana shida yoyote. Sababu ukishakuwa na mzigo, mimi nikienda pale sendi tu kama msemaji. Mimi sio msemaji tu wa klabu. Mimi mzigo upo, anakuja watu te te te. Anakuja mwanachama te, napata wapi? Napata wapi? Sivui mimi. Sina malori. Hawa wazee wanaweka mzigo na mimi tunapunguziana umaskini. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana viongozi wa Young Africans, mmeendelea kunisupport, na kwangu mimi nitalipa maradufu ya utumishi kwa klabu ile kubwa kabisa Tanzania na kwa mpira wa miguu. Yes. Asanteni sana. Ndio, tunasema neno letu ndio. Ndio raha zake, kila mtu jua na starehe yake. Mara kenda Washington, mara London, mara Dubai, mara sijui wapi. Unadhani anapata wapi hela? Haya makampuni anatangaza, lakini anatumia huo umaarufu wake kujibrand na kufanya biashara.
Wewe unakaa unatangaza kazi yako kutukana watu, huwezi kupata hela. Utaishia kutukana wenzio. Unaona kila siku leo ladies and gentlemen, Emirates business class, kesho KLM, kesho kutwa KQ. Wewe unabaki unamtukana Haji, mwenzio anaingiza mzigo. Utamtukana mtu aliyepewa na Mungu. Asanteni.